Mfano wako ni Zamalek wameenda kwa support Pyramids kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. That's nice. Hatukuona ile mbinge mbinge. Kwa Zanzibar mbona mambo yalikuwa mengi?
Dhamira inaweza ikakuweka kuwa salama na dhamira inaweza ikakuweka usiwe salama. Dhamira ya kwao ni nini?
Mlijuaje kama dhamira yao wakati wamefika wamekaa wanaangalia kibaje?
Maisha ya wanadamu wanajuana namna ambavyo wanavyoishi kwenye mtaa.
Kwa hiyo hamwapendi mashabiki wa Yanga kwenye mechi zenu.
Sisi tulikuwa wenyeji katika ile mechi, tuliandaa utaratibu, mtu ambaye hayuko pamoja na Simba kuna jukwaa ambalo anaweza kukaa wapi?
Simuliwa.
La Barakani. Tuliteua eneo ambalo watu hawako sawa na Simba, wao wako Barakani. Tuliteua viti 280 Zanzibar.
Unajua sana kujitetea sana Kisugu.
Walipaswa kule. Nani Mwarabu kapigwa kofi? Yupo?
Hakuna Mwarabu aliyepigwa.
Yuko Mwarabu aliochaniwa nguo?
Hapana.
Kwa nini wamechaniwa nguo watu weusi? Lakini Mavara, usije ukafufua makaburi nikasema.
Ni kwa sababu mliwafanyia fujo mashabiki wa Yanga.
Mavara, ziko video.
Na kwa
Ngoja nikwambie Mavara.
nini hamjaomba radhi?
Mavara, ziko video na wewe unazo. Na hili ndio kusema kwa sababu wewe Mungu amekuumba, sema Kisugu muongo. Tukio alilofanya Dar es Salaam Young Africans Arusha katika mechi ya fainali wakati ule inaitwa Azam Federation Cup.
Federation Cup.
Mashabiki wa Coastal Union walichofanywa hujui? Wao hujui kwamba Yanga wana kesi ya jinai? Au nyinyi waandishi mmekaa nayo tu? Hujui hilo?
Nakumbuka.
No, ngoja. Yule mtu aliyeburuzwa na kutupiwa mtaroni, ile video wewe una?
Sawa. Sawa. Kwa nini?
Ngoja, no, ngoja Mavara. Ile video huna.
Niliona. Sawa, niliona.
Video ile huna.
Kwa saizi sina, lakini niliona.
Unayo Mavara. Acheni unafiki Mavara.
Sasa kwa nini Kisugu hii tamaduni imekuwa ya hovyo kabisa?
Mimi binafsi nililani.
Kwa nini? Na kwa nini?
Mavara, ngoja nikwambie. Mimi binafsi nililani.
Mbona klabu yako haikulani?
Na nitaendelea kulani.
Kwa nini
Mimi umenioji mimi shehe. Hiyo habari kwa nini ya kulani, nenda kamfuate Ahmed Ally, nenda kamuulize ndio msemaji wa Simba. Lakini mimi kama influencer wa Simba niliamini kwamba kitendo hicho sio kizuri, sio kukiunga mkono, na nimewaambia Watanzania tufike mahara, tusifike huku ambako nimefanyaje kufika. Wanaamini siku zote Simba na Yanga wanapenda kutumia ni tunu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazee wetu katika kutengeneza hizi timu, dhamira yao, kusudio lao kutuunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Nimelani na nitaendelea kulani. Lakini waandishi, hakuna hesabu inaanza na tatu.
inaanza ngapi?
Hesabu inaanza na moja.
Unamaanisha nini?
Leo mwandishi, kuna tukio nyinyi hamtaki kulisema.
Anataka
Je, wao waliwahi kutoa na kulaani hichi kitendo ambacho alichofanyiwa mshabiki wa Simba?
uangalie kwenye VAR.
Wewe Mavara, kwa uandishi wako uliokuwa bora, umeshawahi kwenda kuhoji kile ambacho hiki kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Wai, kwa nini ikitokea kwa Simba tu waandishi wa habari mnakuwa wakali? Au ndio wale wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti?
Kisugu hakuniambia mimi hivyo kabisa.
Mavara, ni ukweli, upo ushahidi.
Kwa nini sasa mnakuwa na tamaduni za hovyo hivi?
Mimi nafikiri waandishi, chukueni nafasi katika hili, jaribuni kusimamia katika hili katika vilabu vyote, ili kuona namna ambavyo hivi vitendo vinavyoendelea si vitendo vizuri katika nini, kwa football. Lakini cha ajabu kinachoonekana hapa ina download, au umeiloga na wewe
Tunasubiri ushahidi Kisugu.
au umeloga shehe? Maana ngoma haifunguki ghafla hii.
Bado Kisugu lime.
Kwa hiyo Mavara, lazima tuseme si jambo jema, lakini jambo ambalo linahitajika kukemewa.
Kisugu, wapo ambao wana attack sana bodi ya ligi na TFF kuona kama wana upendeleo kwa Simba, na sababu zao wanasema marefa wengi wanapendelea na wamemsifia sana Arajiga. Kwanza tuanze hapo kwenye bodi ya ligi TFF, kama
Moja katika taasisi ambazo zimefanya vizuri 24 25, basi chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Moja katika taasisi ambazo zilizofanya vizuri katika mpira wa miguu Tanzania, lazima tuizungumzie bodi ya ligi.
ya ligi.
Na moja ubora wa bodi ya ligi, na ndio maana Dar es Salaam Young Africans wanaongoza ligi.
Kisugu.
Yes, sio mimi, ni msimamo.
Kwa hiyo kwa nini wana attack sana bodi ya ligi au Masongo, viongozi Steven nani Mguto, kwa nini?
Mimi
Nadhani kwa nini?
naamini tafakuri tu ya mawazo, namna ambavyo ya kufikiria.
Na wao kama wanaongoza.
Lakini leo tumekuwa na ligi bora. Ni ligi ya 4 kwa ubora kwenye ligi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Kwa sababu
Ligi yetu imekuwa na ushindani mkubwa. Wao wanachotaka ligi iendeshwe kwa matakwa yao. Ligi iendeshwe kwa matakwa ya Dar es Salaam Young Africans. Ligi inaendeshwa kwa matakwa ya kanuni na sheria zilizopo. Leo waulize kama Simba inapendelewa na waamuzi, TFF inawabeba nani? Simba. Bodi ya ligi inawabeba nani? Simba. Vipi aniyebebwa aongozwe kwenye ligi ya NBC?
nitawauliza. Ni kweli refa
Mmoja katika vilabu vilivyofaidika na shirikisho la mpira kwenye nchi ndani ya miaka mitatu basi ni Dar es Salaam Young Africans.
kwenye nchi kwenye eneo gani Kisugu?
Yote kwenye maeneo ya football. Na kama kweli anabisha, mtafuteni kiongozi yote wa Yanga. Nyi waandishi wa habari tuweke mdalo. Mimi na mengi niyazungumze kuhusu hayo na nitaje namna ambavyo favor zilizopata kutoka kwenye chama cha mpira wakatae. Wawaambie ukweli mashabiki wao.
Kwa jeuri.
Wawaambie namna ambavyo wanaamua kuwaacha, hawataki tena kuongoza Yanga, mipango yao imekamilika, wanahitaji kuondoka. Waondoke wakiwa salama, wasiondoke kwa kuwapaka watu matope.
Kisugu nanitoa kwenye reli. Kisugu.
Mavara.
Kisugu.
Mavara. Simba anacheza na Dar es Salaam Young Africans.
Tarehe 15.
Mechi iliyopita.
Iliyopita ile. Ile ambayo mlifunga.
2 clear penalty. Nani anakataa?
Mimi sio.
Mzee Mguto angesema apite kwenye mstari. Almasi Kasongo angesema apite kwenye mstari. Dar es Salaam Young Africans haihitajiki kushiriki kwenye ligi ya NBC, haimo.
Kwa walipendelewa. Kisugu.
Wewe hujui kwamba Yanga hawana sifa ya kushiriki ligi ya NBC mwaka jana, hujui?
Hawana sifa tena.
Hawakuwa na sifa ya kushiriki kwenye ligi ya NBC.
Kwa nini hawakuwa na sifa?
Ukisoma kanuni na taratibu, timu ambayo haina kikosi cha under 20 hakitakiwi na hakina sifa ya kushiriki kwenye ligi ya NBC.
Kwa hii kwa kushiriki wamependelewa.
Yes. Na kama kuna kiongozi wa Yanga aseme Kisugu muongo, nimpe data na ushahidi.
Kwa hawakustahili kuwa kwenye ligi.
Hawakushiriki, walikuwa hawana sifa.
Kwa hawakustahili msimu huu kuwa kwenye ligi.
Yes.
Kwa bodi ya ligi wamewabeba.
Yes.
Sasa mbona wanawatuhumu sana?
Hawafikiri kwa kutumia kichwa, wanafikiria kwa kutumia miguu.
Kisugu.
Hawafikiri kwa kutumia kichwa, wanafikiria kwa kutumia nini? Miguu.
Miguu.
Leo hii Afrika, rais wa vilabu ametoka wapi?
Young Africa.
Amepigiwa kula?
Hapana.
Ameendaje? Ameteuliwaje? Jina lake lilipeleka au lilipelekwa? Na kama lilipelekwa, nani alipeleka?
Oh.
Tulia Mavala wewe, usichokoze mambo ya wezi Mavara. Alafu mkija kwenye mashine ya kuongea kuweni na tahadhari, msichokoze mambo, mimi nitafufua makaburi. Jina la Engineer Hersi Said aka sasa anaongezewa anaitwa mheshimiwa.
Limepelekwa na nani? Kisugu alikomalia sana kwa sababu mbona kwenye mkutano mkuu wa CCM. Lilipelekwa na nani?
Jina lake lilipelekwa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Mheshimiwa Karia ndio alibeba jina lake. Leo kiongozi amekuwa kwenye bara la Afrika aliyekubeba afai.
Kwa engineer yuko pale kwenye kile cheo kwa sababu ya
Yes, shirikisho la mpira Tanzania TFF. Kamuulizeni.
Sawa Kisugu, tumekuelewa.
Kamuulizeni.
Kwa yeye anajua.
Waliwekwa watu watatu.
Anajua fadhila za
Mtu wa kwanza Salum Abdalla Tayageni anasema mheshimiwa, mimi nina kazi nyingi. Maana yake katika tatu mmoja akajitoa, anabakia wangapi? Wawili.
wawili.
Kulia alisimama bilionea Yusuf Bakhresa, mimi najua.
Barista kakataa.
Bilionea akasema mimi na shughuli zangu nyingi wakati huu nisijivuruge kwenye mpira, akakataa.
Kwa engineer
Mheshimiwa Karia anasema kijana wangu napeleka jina lako. Tena akamwita kijana wangu.
alafu leo bodi ya ligi. Kisugu.
Leo bodi ya ligi tunazungumza mbaya, nenda kawaulize. Mechi zimebakia Dar es Salaam Young Africans 3. Moja tayari wanasema hawachezi, no doubt, so doubt wasije wakacheza. Ya pili na Dodoma Jiji washasema hawachezi. Mechi ya Dodoma Jiji inasimamiwa na nani?
Mamlaka bodi ya ligi, TFF wote
Mechi imebaki na Prison, wanacheza hawachezi?
wanacheza na bodi ya ligi.
Inasimamiwa na nani? Vipi unashiriki katika ligi ambayo katika watu ambao huna imani nao?
Kwa unamaanisha nini Yanga? Angefanya nini? Ajitoe.
Yes.
Kwa hiyo kama hana imani nao ajitoe.
Kuna msemo unasema punda afe mzigo bwana fike.
Mziga.
Leo unawajua punda unaobebeshwa mzigo? Mwalimu Yanga. Punda afe mzigo ufike, Godi Yanga.
Kwa kama vipi ajitoe kabisa.
Punda afe mzigo ufike, Sekeli. Punda afe mzigo ufike, Doris.
Ah, yule mdada mrembo yule.
Punda afe mzigo ufike, Kubwa Jinga, mzee wa maokoto.
Kisugu, naomba nimalize interview kwanza. Kisugu. Tumalize basi. Saizi anataja Arajiga tu, wanasema ndo refa bora peke yake. Wengine hamna shughuli. Una comment ipi ya kusema?
Mimi naamini kwamba
Kwako wewe.
kwanza lazima nikiri kwamba tuna waamuzi waliokuwa bora kwenye nchi yetu, na naamini kwamba katika waamuzi wao kama binadamu wengine, na kuna muda wanafanya makosa kibinadamu kama jinsi ambavyo wanaofanya binadamu wengine. Na ubora wa waamuzi wetu, kuna kituko hapa, kuna jambo naweza akasema mkaona kituko. Leo waamuzi ambao wanaochezesha hawa Ulaya, viko vitu vingi ambavyo vinakwenda kuwasaidia katika maamuzi yao. Moja, kuna VAR; pili, kuna saa; tatu, kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kuashiria namna ambavyo kuna kosa unahitajika kwenda kuliangalia kwa mara ya pili. Lakini Mavala, lazima tujue kwenye ligi yetu bado hatujafika kwenye teknolojia ya waamuzi wao kupata misaada kutoka nje pindi endapo makosa ya kibinadamu yanapokwenda kutokea.
Sio bora sio Arajiga peke yake, wako wengi. Na
Mimi labda nikuulize swali moja tu. Tuna waamuzi wangapi wenye beji ya FIFA Tanzania?
sina data kamili lakini wapo wengi.
Ukishazungumza wengi, maana yake kwamba mpaka FIFA kwenda kuwapa beji yao wameona ubora wao. Mimi naamini tuna waamuzi bora, lakini nakiri kuna muda mwingine yale maamuzi makosa ya kibinadamu yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda yanatokea. Huyu Arajiga na ubora wake. Kuna mechi mimi nikupeni. Shomari Kapombe anakwenda kukanyagwa na Isaac Boko, unakumbuka hiyo mechi?
Kumbuka mlimcharua sana kwa msimu jana uliopita.
Kipindi kile alikuwa bora sio bora?
Nikuulize, mimi sielewi.
Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kunitembelea asubuhi kuja kuzungumza nanyi, lakini lazima nichukue nafasi hii niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha wamekomaa kwenye football. Juzi tumepoteza mechi yetu dhidi ya Singida Big Star, lakini wamekuwa kitu kimoja. Wamewapongeza wachezaji wetu kwa sababu tunaamini wachezaji ni binadamu kama sisi. Kuna muda miili nayo inakataa kufanya kazi. Kimsingi tunajua ndani ya siku 7 wamecheza mechi 3 ndani yake akiwa wanasafiri. Otherwise this is football, ndio mpira wetu. Ratiba ilikuwa ngumu, lakini tumepambana. Tumeacha yale, kombe la CRDB limeshapita. Sisi tayari tumeshatoka katika mashindano, tumebakiwa na shindano moja tu la NBC ambalo naamini kwamba mechi yetu ya kwanza kwa mujibu wa ratiba tunacheza tarehe 15. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuendelee kushikamana, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Hilo
Mwisho tu niwaambie, wasimlaumu paka kuleta ilisi, wamlaumu aliyemtuma.
na kombe liende Singida, alibaki Yanga kwa kwenye finali.
Wamebaki wangapi hao?
Wawili.
Wamebaki wawili, nani na nani?
Singida na Yanga.
Shangazi na dada. Nani na nani?
Singida na Yanga.
Shangazi na dada. Kokote utakako kwenda sawa, kwa sababu dada na shangazi unakwenda kucheza finali.